Hiyo ako qualified, lakini unajua amechanganikiwa. Unaona, ajui ku make decisions. Unaona alishachagua cabinet round 1. Alafu maGen Z si tukang'oa. Kweli uongo? Si tumeng'oa? Na si alitii? Kutii alifanya nini? Si alibadilisha cabinet? Kubadilisha cabinet imemaanisha nini? Ye mwenyewe don't know his own decisions. Ye mwenyewe is confused. He don't know what he's doing. Ye anafuata guidelines. Na guidelines zenye si yeye ndo ameamua, anaamuliwa. So definitely that's not the right president for us. That's why we are demonstrating. That's why we are protesting. Juu this government is not running us well as he promised us. Ni sawa? Kweli uongo?
Kweli kabisa.
Si alitu promise within 100 days we will see the changes.
Promise
Aya, within 100 days sasa ni miaka ngapi?
Miaka 2.
Miaka 2. Kuna change gani?
Hakuna hata moja.
Change yenye iko unajua ni gani?
Sijui, niambie.
Haujui? Kwani una rada?
Niambie.
Kwani wewe si Gen Z?
Oh, change iko ni asije tumeleta.
Change yenye iko ni yenyewe tunaharamiwa mbaya.
Eh. Of course tumefinyiwa.
Mamama zetu walikuwa pande yake. Mababa zetu walikuwa pande yake. Sisi mayouthman bado tulikuwa pande yake. Tulimwaminia, kweli uongo?
Kweli.
Lakini sasa yeye amedunini, si ametufail?
Ametufail kabisa.
Ama naongea uongo?
Na ukweli, ni ukweli.
Aya, kutufail venye ametufail saa hii si ndio tunaumia wenye tulimweka Mwenye tulimweka hapo.
Tumweka hapo.
Sasa hii kitu anashughulika ni tax. Wewe sasa unaambiwa ati uko wera, si ndio? Umeandikwa kazi, uko na payslip. Unaambiwa ati unakatwa sijui house bill, sijui house motherfucking what. Sorry to use that term. Hiyo nyumba unafikiri utaenda kuishi?
Hakuna.
Wewe hata hiyo nyumba yenye unakatwa unajua mali iko? Unafikiri ni yako? Watu si wajinga bwana.